Ben Pol ameshare picha ya mtoto wake ambaye amefanikiwa kumpata wiki hii. Kwenye peji yake ya Instagram ameshare picha hizi na kuandika freshly arrived, deeply loved, June 14th, 2025, hashtag moyo, hashtag mine me. So anasema kwamba amewasili huyu mtoto, amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2025 na amempatia hapa hashtag ya moyo na akisema mine me. Watu wengi wamekuja kumpongeza hapa. Nimemwona Frida Amani ameandika congratulations brother. Oscar ameandika congrats bro. MC Garabi pia amepita hapa. Joh Makini ameandika blessing on blessings. Lil Ommy pia Tambwe ameandika hongera mzee, Mwenyezi Mungu amkuze salama. Juma Jux ameandika hongera my brother. Fina ameandika hongera sana Beni. Mona Lisa naye amepita hapa. Nimeona comment ya Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, Vanilla na wengi pia wameendelea kuweka comment zao hapa kwa ajili ya kumpongeza Ben Pol baada ya kuweka wazi swala la kupata mtoto. Unakumbuka ni miezi kadhaa imepita tangu aonekane kuwa na mahusiano na girlfriend wake wa kizungu, ingawa amekuwa anapenda sana kumficha, hataki kumuonyesha. So nafikiri ndiye huyu ambaye amepata naye huyu mtoto, na ni jambo la kheri kiukweli kupata mtoto. Mtoto ni baraka. So nafikiri itakuwa ni mtoto wake wa pili. Kumbuka alikuwa na mtoto wake wa kwanza wa kike ambaye alimpata miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo nafikiri huyu atakuwa ni mtoto wake wa pili ambaye amebahatika kumpata kwenye mahusiano yake mengine mapya kabisa. Maybe wameshafika katika hatua kubwa ya kimahusiano na girlfriend wake, tutakuja kuyafahamu baadaye. Lakini kwa sasa hali iko hivi. Beni mwenyewe amekuwa hapendi kumweka wazi mama wa mtoto. Picha zake nyingi ambazo anaposti hutaona pengine anaonekana na mwanamke wake, lakini sio kwamba hana mahusiano, ana mahusiano na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Kwenye muziki huku ni kama mambo sasa hivi hayakwendi vile ambavyo alikuwa amezoea kuyafanya zamani, kwa maana ya ile speed yake ya muziki, focus yake ipo kwenye vitu vingine vingi sana. So hongera sana kwake kwa kuweza kufanikiwa kupata mtoto. Ben Pol miongoni mwa waimbaji noma kabisa, na ndio maana unakuta mpaka leo bado ana heshima kubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Una lolote la kumwambia Beni hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.